Moja kati ya story ambazo zimetrend pia kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na vazi ambalo alitupia mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja. Of course, hii ni kwa mjibu wa maoni ya watu wengi kwenye mitandao. Wamesema vazi ambalo alilivaa pale Kajala lilikuwa sio zuri kwa kariba ya utu wake na nini, so wakasema hapa Kajala uliteleza kwa sababu vazi lilikuwa na mgongo wazi. Sawa, ni gauni refu nini freshi, lakini sasa kwa upande wa kuacha mgongo wazi alafu alipanda stejini pale kwenda kucheza na nini, so watu wamechukulia kama namna fulani vya poa sana, kwa sababu kulikuwa kuna waheshimiwa pale. Tunajua kabisa mgeni rasmi alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. So jambo ambalo halikuwa jema sana Kajala kuacha mgongo wazi na kwenda kupanda stejini pale na mgongo kuwa nyuma hivi mbele ya waheshimiwa pale, mawaziri na viongozi wengine mbalimbali, watu wa heshima zao. So halikuwa jambo jema sana. Na Kajala siku ya jana aliongozana na mwanae Paula kwenye ile show, so kitu fulani hivi ambacho kiukweli hakijawafurahisha watu kivile, kama wametoa mapovu hivi na kusema Kajala kwa kweli sawa, gauni lilikuwa poa, lakini pande wa kutuachia mgongo wazi hapana, hichi kitu hatujakipenda ama hatujapendezwa nacho kabisa. So ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa kwake Marioo, albamu yake alikuwa anaizindua inaitwa The Kid You Know. So tayari mshatoka, lakini jana ilikuwa ndo kuperform live zile nyimbo na nini. Waheshimiwa mbalimbali walikuwepo pale kuhakikisha kwamba wanapata burudani, wadau wa muziki, mashabiki. Kwa kweli ulikuwa ni usiku mzuri sana, mastaa mbalimbali walitokea pale, walipendeza, watu walimatch na nini bwana, mambo yalikuwa poa kinoma noma. So kuja Kajala na mwanae Paula pale wakaenjoy, wakacheza, wakafurahi, wakaondoka. Kamera za Msasa kama kawaida haziachi tukio, zikawanasa, na tukasema sio vibaya tukusogezee story pia kuhusiana na wawili hao, namna ambavyo waliapia kwenye usiku wa jana. So kama kawaida, subscribe hapo ili uendelee kupata story zetu nyingi zaidi, kwa sababu sehemu pekee ni Msasa kwa kuenjoy. Bye.